Leo tulikuwa na kikao kati ya wafanyabiashara wa soko la Mavunde lililopo Chang'ombe, lakini na wataalamu wetu kutoka jiji la Dodoma, ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma, lakini pia na wataalamu wangu kutoka ofisi ya afisa mtendaji kata ya Chang'ombe. Lengo lilikuwa ni kujadili changamoto zilizojitokeza kwenye soko letu la Mavunde Market, na changamoto hizo zilijitokeza kwenye mkataba. Kulikuwa kuna uelewa mdogo wa vipengele vilivyo kwenye mkataba wa ulipaji wa kodi na mambo mengine yanayomhusu mpangaji na mpangishaji kwa maana ya mkurugenzi. Sasa tumekaa kwa pamoja, tumejadiliana na katika vipengele vingi ambavyo wao walikuwa hawavielewi tumekuja kugundua ni uelewa ulikuwa mdogo kwa wafanyabiashara wetu. Sasa baada ya kupata elimu ya pamoja wafanyabiashara wetu wametuelewa na wao watakuwa walimu wazuri katika kuwafahamisha wafanyabiashara wao wanaofanya soko ili la Mavunde Market. Lakini kimsingi lengo letu ni nini? Lengo letu sisi kama viongozi ni kuhakikisha kunakuwa kuna uelewa mzuri kati ya wafanyabiashara na wataalamu wetu wa halmashauri. Na lengo la pili pia ni serikali yetu kukusanya kodi pasipokuwa na shuruti, pasipokuwa na mtu kulazimishwa, yani mtu awe na uelewa kwamba umuhimu wa kulipa kodi ni upi. Na la tatu pia ni kupata uelewa juu ya vipengele vilivyopo kwenye mikataba ambao vinaowafanya wafanye biashara kwenye hili soko la Mavunde Market ambao liko chini ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Kwa hiyo kimsingi malengo yetu makubwa sisi kama viongozi ni hayo. Rai yangu kwa wafanyabiashara wa soko la Mavunde Market lililopo kata ya Chang'ombe, cha kwanza tulipe kodi kwa wakati ili kuepukana na usumbufu ambao unaweza ukajitokeza. Lakini la pili, tuhakikishe tunafata masharti yote yaliyopo kwenye mkataba ambayo tunaingia na mwenye mali ambaye ni mkurugenzi. Lakini la tatu, tutunze mazingira yanayotuzunguka kwenye maeneo yetu tunofanyia biashara. Lakini la nne pia tuweze kujitokeza pale tunapohitajika kuitwa kwa ajili ya mambo yanayojitokeza kwenye eneo letu, basi wafanyabiashara na viongozi tuweze kujitokeza ili tushauriane, na mambo mengi nadhani tunayamaliza kwa njia ya mazungumzo na tunakwenda vizuri. Na mpaka sasa hivi soko letu hili la Mavunde Market lililopo Chang'ombe kwa mwaka wa fedha 23/24 limekusanya karibu milioni 113. Kwa hiyo ni moja ya masoko yaliyoanzishwa na kata yanayofanya vizuri sana kwenye jiji letu la Dodoma. Na kwa nini anafanya vizuri? Ni kwa sababu sisi viongozi tuliopo kwenye maeneo haya, diwani na wenyeviti wa serikali za mitaa na watendaji wote waliopo kata ya Chang'ombe, tunafanya kazi kama timu. Tunajitahidi kuelimisha wananchi wetu umuhimu wa kulipa kodi, lakini namna ya kusimamia makusanyo na mapato ya serikali. Haya ndo siri ya mafanikio ya kuona soko letu hili la Mavunde Market linafanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Baada ya kufika hapa tumesikiliza changamoto mbalimbali ambazo zipo, lakini changamoto kubwa ambazo tulikutana nazo hapa ni za kimkataba ambazo wanakumbana nazo wafanyabiashara ambao wako katika soko la Chang'ombe. Na baada ya kuzisikiliza tumefikia makubaliano ambayo yanaweza yakarekebishwa, lakini mengine tumewapa elimu, wameweza kuelewa kwamba hayana athari sana katika mikataba hiyo. Kwa hiyo tumeazimia tutaweka sawa kwa ajili ya kuendelea kukusanya mapato kupitia mikataba hiyo. Lakini pia tumeomba wataalamu waliopo katika kata waendelee kuwapa elimu wafanyabiashara muhimu wa kuwa na mikataba katika masoko, kwa sababu unapokuwa na mkataba unakusaidia kwa vitu vingi. Kwanza kutambulika kama mfanyabiashara, lakini vile vile mkataba anaweza ukamsaidia anapoenda kukopa katika taasisi za kifedha. Lakini pia tunaomba kuwashauri na kuwaomba wafanyabiashara wetu waendelee kushirikiana na jiji katika kukusanya mapato ambayo yanatusaidia katika kutoa huduma zingine mbalimbali, mfano barabara, ujenzi wa vituo vya afya pamoja na ujenzi wa madarasa mapya. Asante.
Wito wangu kwa wafanyabiashara wenzangu, la kwanza nililoliona na kwa elimu au kwa kikao hiki cha leo, sisi kama viongozi ambao ni wawakilishi wa wafanyabiashara kwenda kuwapa elimu kile ambacho tumekielewa sisi tukawaeleweshe na wao, ili wawe na moyo wa kulipa kodi kwa wakati. Na hata hiyo mikataba haina ubaya wowote, ni kutokuelewa tu, lakini sisi tulioelewa tutakuwa walimu wa wenzetu waliobaki wengi kule. Swala la kodi, kwa kweli kodi nawahamasisha sana wafanyabiashara wenzangu walipe kodi ya serikali kwa wakati. Kodi ya serikali kwa wakati ndio inayotuletea maendeleo ya taifa letu. Unapolipa kodi kwa wakati, unaleta masuala ya kupatiwa madawa, kutengenezewa mabarabara na miundombinu yote kwa ujumla, kama tunavyoona mama sasa hivi anavyopambana kwa ajili ya wananchi wake. Na hata mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Chang'ombe amejipanga vizuri kwa ajili ya kutuletea maendeleo katika kata yetu. Kwa hiyo rai yangu ni kuomba wafanyabiashara walipe kodi kwa wakati ili kumuunga mkono mheshimiwa diwani katika juhudi anazozifanya.